Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na kutaja yale aina za watu ambao wenye kulaaniwa na watu ambao nyumba zao hazipati kheri nyingi za kuhudhuriwa na malaika. Majumba yao buyutun la tadkhuluha almalaika, hawaingii malaika. Na tukaona jana aina mbili zilizotaja za watu wanaolaanika. Tukataja sharibul khamr, mnywaji ulevi, na huyu kalaanika pamoja na watu wote wanaokwenda pamoja na mnywaji ulevi katika kumhudumia ili apate ulevi ule, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, atani Jibril, amenijia Jibril, faqala, akasema, ya Muhammad, inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamr wa 'asiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi wa ba'i'aha wa mubta'aha wa saqiha wa masqiha. Na hawa aina zote hawa wamelaanika kutokana na ulevi mmoja tu, mwenye kukamua, mwenye kukamuliwa, mwenye kunywa, mwenye kubeba, mwenye kupelekewa, mwenye kuuza na kununua, mwenye kumimina na mwenye kumiminiwa, wote hawa wamelaanika kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kadhalika tukaelezea jana aina mbili ambao watu wanaolaanika, wale almu'tarid ala amri llah, mwenye kutokuridhika au kupinga amri ya Allah yote, na hasa wale wanapofikiwa na masaib, wanapofikiwa na mambo makubwa kama kufiwa na vipenzi vyao, wapenzi wao wanapokufa, wanakuwa watu wanajipiga makelele na kujiparura usoni na kujipiga makofi na kuchana maguo na kuleta maneno yasiokuwa na maana ya maangamizi, ole wangu, ole, si maneno kama haya, alwail alwail wathubur. Kwa hivyo bila shaka mambo haya yanataka subra, uridhike kwa kile alichokukadiria, aridha bilqadar khairihi wa sharrihi. Naam, lazima uridhike nayo. Leo tutataja aina ya tatu ambayo wanalaanika, arrashi walmurtashi. Ili jamii ya Kiislamu, watu wanaishi pamoja, ihifadhi heshima zao na haki zao. Allah Rabbul Izza ameharamisha watu wasiliane mali zao wenyewe kwa wenyewe kwa njia isiyokuwa ya haki, kwa njia ya batil. Na moja katika hizi njia za kula mali za wenzako kwa njia ya batil ni rushwa. Rushwa ni mambo katika jambo ambalo lililopigwa vita na dini yetu ya Kiislamu. Allah anaposema katika aya 188 ya surati al-Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. La, astaghfirullah, astaghfirullah, yani nyingine ndio sahihi, ilikuwa nakusudia aya ya mwanzo ile ya 188, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Ama hii ya pili aya pia, ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Aya hii ya pili, lakini hii aya ya mwanzo hasa katika sura al-Baqara aya 188, Wala taakulu amwalakum bainakum, wala msiliane baina yenu mali zenu, bilbatil, kwa njia ya batil, kwa njia sikuwa haki. Watudlu biha ila alhukami, na mkawapelekea alhukam, wenye kuhukumu wakubwa. Litakulu fariqa min amwali nnasi bilithmi, ili wapate kula mali ya baadhi ya watu kwa njia ya dhambi, kwa njia ya maasi, bilithmi. Wa antum ta'lamuna, alhali nyinyi mnajua. Na kama mfano mtu anakwenda akashtakiana na mwenziwe na akamdhulumu mali yake, na anampa yule jaji kitu ili ahukumu kwa upande wake dhidi ya yule mwenye haki. Yani nyinyi mnatoa mali, watudlu biha ila alhukami, mwenye kuhukumu mkampa ili nini? Akusapoti wewe, ahukumu kesi kwa upande wako wewe dhidi ya yule mwenye haki. Ikawa mwenye haki na kosa chake, ikawa mali hii kwa aliopewa na yule aliotoa rushwa, inakuwa mali hii inaliwa kwa njia ya batil bilbatil. Na wanafanya hayo wanajua njia yoyote ile ya kula mali ya mtu ambayo njia aliyoikataza Mwenyezi Mungu, basi inakuwa njia hii ya haramu. Watudlu biha ila alhukam watulqu biha, unawapa hukam bilithmi bidhambi. Pia kwa mfano kutoa shahadati zur, shahada ya uongo, kushuhudia uongo, waliyamini alkadhiba, na viapo vya uongo, viapo vya uongo mtu anawapa na ilhali anajua kwamba anawapa uongo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya taka kula mali ya watu kwa njia ya batil. Alyamini alghamus, hizi yamini hizi viapo vya ghamus, alladhi yaghmisu sahibahu ila nar, humtumbukiza alghamus, wenye vitumbukizavyo kwenye moto kabisa, vididimizavyo kwenye moto. Naam, kwa hivyo alyamini alkadhiba. Na tunaona mambo kama haya mara nyingi inakuwa kwa njia kupitia njia ya rushwa. Na kwa hivyo rushwa moja katika njia za kula katika mali za batil. Abi Huraira radhiallahu anhu ananukulu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu rashi wal murtashi fi al-hukm. Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa na mwenye kulishwa rushwa katika kutoa hukumu. Na Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma anasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashi walmurtashi. Kwa hiyo ni maana moja. Na lafdhi iliyokuja kwa Ibn Majah katika hadithi yake, la'natullahi ala arrashi walmurtashi. Na bila shaka ziko sura mbalimbali, namna mbalimbali za rushwa, anwa wa ashkal, na majina mbalimbali. Wanaosema chukua zawadi yako, ngoja nikupe chai yako, ngoja bwana nikugee japo sigara, yani sigara ni shaka. Waarabu kule wanasema ikramia, anakukirimu mtu. Sizama majina mbalimbali mazuri mazuri ya kutaka nini? Kufunika ule ukweli wa mambo. Basi ndio zawadi yako, zawadi. Basi haya maneno kama haya ambayo hutumika, kwa nini hamweki wazi tu kama ulevi tena, vinywaji viburudishavyo, vinywaji vya roho, sijui maneno mengi kadhalika. Arushwa, msamayat, majina yake ni mengi sana, lakini yote haya hayatoki nje ya laana, yapo katika kulaaniwa.
Na lidhalik, kwa hivyo utaona kwamba ni kitu ambacho kinapoteza mambo ya akhirati nyingi sana, na moja iko kubwa, malaika hadhuru nyumba zao, hawadhuru kabisa nyumba zao bilbatil, kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu hajaruhusu kisheria: rushwa, riba, kunyang'anya, kumwibia mtu, njia ya kamari na njia nyingi za unyang'anyifu, kuwanyang'anya watu haki zao na kuliana mali za wenzao bila ya kuwa mwenyewe ni radhi katika mali ile. Unyang'anyi, wizi, rushwa, yote haya katika njia ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza na amewalaani watu wenye kula kwa neno moja tu, bilbatil. Bilbatil, wala taakulu, wala msile amwalakum bainakum, mali zenu baina yenu msiliane yani, Bilbatil, kwa njia iliyokuwa ya batil, njia iliyokuwa sio ya haki, sio njia ya haki, njia ya dhulma. Kwa hivyo huyu mtu amelaanika. Kuna jambo jingine, almutakhalli fi tariqi nnas, tutaelezea kidogo. Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqu al-la'inin, ittaqu al-la'inina alladhina takhalla fi tariqi nnas au fi dhillihim. Na maana hapa ittaqu al-amrayn aljaliyin aljalibiyin lil'an, mambo mawili haya yanayotaja hapa yenye kufuatia laana za watu kwa watu hawa, almutakhalli fi tariqi nas, wale watu wenye kufanya haja zao katika njia za watu, njia wanazokaa watu, fi dhillihim, katika kivuli chao, katika baraza yao, na pia sehemu ambazo utawacha kinyesi chako au choo kidogo au chochote cha kuwakera watu wanaokaa pale pahala kwa kupachafua na kupaharibu. Bila shaka baada hapo inafuatia laana. Kwa hivyo jiepushe, ittaqu, jikinge na lainini, na laana za watu wenye kulaani zisikufike. Na kama ulivyosema, sehemu zozote ambazo za watu kupita pita na watu kukaa, vitendo ambavyo vinastahiki laana na matusi pasifanywe. Na moja katika haya kupita katika sehemu kama hizi wanazokaa watu, almakan alladhi yastadhilu fi nas, wanakaa kwenye vivuli, ndio baraza zao. Basi ni pahala ambapo wanapokutana mara nyingi baada ya sala zao, wakaja watu wakatia uchafu. Kwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuelezea hadithi hii pia amesema, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam alayhi, amesema kwa riwaya nyingine ya Ibn Abbas, riwaya nyingine anasema ittaqu almala'in athalath, ittaqu almala'in athalath, alburaz fi almawarid wa qari'atu at-tariq wadh-dhill. Mambo mangapi haya? Matatu. Ittaqu almala'in athalath, alburaz fi almawarid wa qari'atu at-tariq wa adh-dhill. Almala'in thalatha, sehemu watatu ambapo wanafuatia laana, ikiwa watu watafanya mambo yao, ndio mambo ittaqu, mche muogope haya malain thalatha. Moja kataja nini? Alburaz, choo kikubwa, kinyesi, kinyesi fil mawarid.
Almawarid manake nini? Ni maji, sehemu ambapo mna kidimbwi, mna kisima, mna watu ambapo nini wanakuja wakinywa maji, wakichukua, wakiteka maji. Almawarid, mawarid almiyah, pale pa maji. Bila shaka mara nyingi watu wanakuwa hawaondoki hapo, wanakuja wakichukua maji, wanakuwa daima wako watu, halafu anakuja mtu karibu na pale alete uchafu wake pale, afanye choo kikubwa au kidogo, na karibu na sehemu ambayo watu wanachukua maji masafi, maji kwa ajili ya haja zao. Bila shaka anategemea mtu kama huyu, ila kulaanika tu. Almalain hii moja katika laana. La pili kataja nini? Wa qari'atu tariq. Qari'atu tariq yani amakin murur nnas, ni sehemu ambazo watu wanapita kila mara, ukai sekunde moja huyo mtu kapita, kenda kapita huku, kenda huku, katokea huku, karudi huku. Almuhimu sehemu ambazo watu wanapita, alafu wewe uweke uchafu wako pale. Bila shaka hii qari'atu tariq, sehemu ambazo wapitayo watu sana. Na akataja wadhil, sehemu ambazo watu wanakaa na baraza zao. Kwa hivyo katika baraza, katika njia wanazopita watu, katika sehemu ambazo watu wanapata haja zao za maji, mawarid. Sehemu hizi tatu Mtume sasa anahimiza watu wajiepushe kuto kukera watu kwa kufanya mambo haya. Na riwaya Ibn Abbas kasema ittaqul mala'in thalath an yaquda ahadukum fi dhillin yastadhillu fihi au fi tariqin au fi naq'i ma. Yale yale maneno kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwanzo ilikuwa hadithi akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi katika sunna zao, katika Sahih Jami'. Na hii ya pili ambayo inasema ittaqul mala'in thalath an yaquda ahadukum fi dhillin yastadhillu fihi au fi tariqin au fi naq'i ma. Hadithi hii ya akhrajahu Imam Ahmad katika Sahih al-Jami'. Kwa hiyo inaposema kwamba ittaqu almala'in thalatha, jiepushe mambo ya kulaaniwa sehemu tatu matatu haya, an yaquda ahadukum, anapokaa mtu katika dhilli, yastadhillu fihi, akakaa katika akafanya haja yake pale ambapo watu wana kivuli chao na baraza zao wanakaa, au fi tariqin, au njiani wanapopita watu, au fi naqima, au sehemu ambayo watu wanapata maji ya kunywa. Kwa hivyo tutaona kwamba mtu huyu anastahili kulaanika, naam, mwenye kufanya mambo haya. Kwa hivyo kula rushwa, arrashi walmurtashi, mwenye kutoa na mwenye kupokea, bali hata ikiwa jambo hilo, na mara nyingi rushwa haina shahidi kama katika riba ndio hutajwa hata na shahidi analaanika. Kwa sababu sasa hivi tutazungumzia mwenye kula riba pia katika analaanika. Rushwa mara nyingi huwa kwa siri siri, chini ya meza, na anampa mtu tazama huku na huku, hatuoni mtu, anampa na yule mwenye kupokea pia ala hatazami, anapeleka mkono kwa mbali, utafikiri sasa ikiwa hivyo unafanya, ina maana kwamba kitu hicho mwenyewe unajua moyoni mwako hasa kwamba hichi kitu cha haramu. Mfano wa kumtazama mwanamke anayepita, unatazama tazama, hanioni mtu, pupu, unapiga jicho unarejesha. Lakini mtu wako, mtoto wako, mke wako, mwanao, hata ni tabu, unatazama, unajaza macho yako kwa sababu ni halali yako, sio? Kwa hivyo hapa akili riba, Ahmad ibn Mas'ud anasema, tunaongeza mwenye kula riba, Ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba wa mukiluhu wa katibuhu wa shahiduhu idha alimu dhalika, wote hawa Idha alimu dhalika, wanaolaanika pamoja na wengineo, wa alwashima walmawshuma lilhasan walau sadaqa almurtad na wengineo. Tutaacha, tutachukua nini hapa? Watu wanaolaanika, mwenye kula riba, wa mukiluhu, mwenye kula na mwenye kumlisha riba, mwenye kutoa, wakatibu na mwandishi mwenye kuandika, washahidu na mashahidi. Hawote katika watu wanaostahiki, hawote kwa ujumla mal'unina ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama, kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wamelaanika siku ya Kiyama. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema laana Allahu riba, Mwenyezi Mungu ameilani riba. Laana Allahu riba, na akasema faadhanu biharbin min Allah, kaeni tayari na vita na Allah, anadeclare vita kwa ajili ya riba, jambo kubwa sana. Laana Allahu riba wa akiluhu, laana Allahu riba wa akilu riba wa akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu wa hum ya'lamuna. Hadithi nyingine pamoja na vitu vingine, laana Allahu walwasila walmustawsila walwashima walmustawshima wanamisa walmutanamisa. Tutaelezea inshallah haya mengineyo. Akhrajahu at-Tabarani hadithi hii fi al-Kabir. Na hapa tunamtaja kwanza akili riba, alafu nyingine hatutataja. Kwa hivyo mla riba hapa Mwenyezi Mungu amemlani mlaji na mwenye kulisha na mwenye kuwakilishwa na mwenye kuandika na mwenye kuandika kama ni shahidi, mwenye kushuhudia, hao wote wanaingia katika listi ya laana. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, malunin. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Na kwa hivyo tukija masala ya hawa wengine waliotajwa, alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima wanamisa walmutanamisa, itakuwa hadithi yetu ya kuelezea kesho tupokuja kuzungumza jambo jingine ambao wale wenye kustahiki laana, almutaghayyirat almughayirat khalq Allah, wenye kubadilisha maumbile ya Allah aliumba. Haya ni katika mambo ambayo pia muhimu, watu wengine wanachukulia kama ni mepesi, lakini astahiki laana kwa wenye kufanya. Inabidi tuelezee inshallah kwa darasa ya kesho. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.